Mamire hawa
Eh.
Mamire.
Mrangi mwenzio.
Ah.
Sasa unamkataa.
aka bali ndo viwe cheo mamire aka jilango vi
Sasa usikie anavyoongea, yaani huyu hajui hata kuongea Kirangi chenyewe, anagusia gusia tu.
Hem tupigie salamu uje, itikia wewe, itikia wewe,
Tupitie Kirangi.
Eh.
jiulize wewe, jiitikia wewe salamu ya Kirangi.
Aya, Joli JB ushajitikia tayari.
Njoo huku mbele.
Asuli.
Ah, sasa mbona
Sasa kumbe
Ah, Sumaya, Sumaya
unamjibu? Ah, ah, Dalila,
wenzetu.
tulia.
Dalila.
Sumaya tulia.
Mbona unamjibu?
Sumaya tulia.
Eh.
Hajui nakwambia.
Sasa mbona unaitikia?
Hajui yani. Mbona unaitikia?
Hajui moja moja.
Mbona unaitikia?
Hajui.
Eti.
Hajui.
Naomba maji ya kunywa Kirangi na semaje?
Simu ushasema naomba maji ya kunywa.
Kirangi ndio hivi hivi.
Ah, okay, nolomba maji. Na wewe?
Ala.
Naomba kirungu.
Mwanangu umeua. Huyu ndo hajui.
Kaua. Kaua, kaua.
Ah, maji kapatia ni maji.
Kwa Sumaya, sasa Kirungu unakijua?
Mimi nimeomba kitu kingine sasa.
Eh?
Kirungu unakijua?
Hapana.
Muulize sasa akwambie kirungu nini?
Ah, naomba masusu.
Muulize ni nini maana yake.
Sasa muulize napatia sipatii?
Manake nini? Ah, anapatia lakini.
Anakwambia no. Kapatia.
Ah, basi tuendelee.
Basi
Kapatia.
Eh bana, asante sana kwa wale washikaji zetu wa mitaa ya Dodoma 88.2, wale wa mienyenyi sasa wenyu wale nyenyi wasinduka wewe uswanu nongo swanu usinduka.
tunaendelea. Ndugu yako.
Swanu. Tuendelee.
Hatari. Hebu
Hatari.
Hawa ni jirani zao.
jitambulishe.
Hawa Warangi na Wagogo ni hivi.
Ah.
Ewa, alafu kuna Wasambaa.
Ala. Kumbe.
Sio Wanyaturu?
Umeona eh? Wanyaturu wanapatikana Singida.
Okay. Tuendelee Sumaya.
Jitambulishe bwana.
Kwa majina naitwa Dalila Oman au Husna Belum.
Mhm. Ala, bibi Husna.
Yeah. Yeah.
Husna Dalila.
Yeah.
Ala.
Dalila ndo la kisanii ama na lenyewe.
Dalila la kisanii, Husna ndio jina langu. Na.
Husna ya unafanana na jina lenyewe.
Husna. Husna mwenyewe. Sasa Husna ndugu yangu na Singeli wapi na wapi?
Ah, si ndio hivyo, tunatafuta.
Eh.
Tunatafuta riziki.
Ah, okay.
Umetafuta umejipata huko.
Nimeipata katika Singeli.
Ala. Umeanza lini kuimba Singeli?
Muda na muda sasa hivi.
Miaka mingapi?
Mwaka haujafika.
Ah, okay. Kabla hapo uliwahi kuimba muziki wa aina nyingine?
Mwaka haujafika. Hapana.
Ah, umeanza moja kwa moja kwenye Singeli.
Nimeanza moja kwa moja kwenye Singeli.
Okay.
Kipi kilikuvutia kwenye Singeli na sio miziki mingine?
Yaani kilichonivutia katika Singeli, kwanza napenda Singeli. Naipenda kutoka moyoni.
Okay.
Ndio maana nikaingia katika Singeli.
Kipi kilikufanya uipende Singeli?
Kilichonipenda, marafiki zangu wengi wapo katika Singeli. Kwa hiyo walinihamasisha niingie katika Singeli. Ikabidi niingie katika Singeli.
Kwa marafiki zako wote ni wasanii wa Singeli.
Wote ni wasanii wa Singeli. Kuna Msaga Sumu, kuna DJ Mark, kuna MC Sudi, tuseme ni wengi.
Ala.
Yeah.
Kwa wao ndo wakakuvuta vuta, bwana Dalila njoo huko.
Wao ndio wakanivuta njoo huku katika Singeli.
Ala. Ngoma yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni ipi?
Ngoma yangu ya kwanza Nikaliwa Nao, hakuna aijuaye kesho.
Ah, kuna hiyo.
Ngoma yangu ya pili Walimwengu. Ngoma yangu ya tatu Mapenzi. Ngoma yangu ya nne Simba.
Mpya ni ipi sasa hapo?
Yaani mpya ni Mapenzi na Simba.
Simba ipi?
Simba ipi?
Maana siku hizi ukiaga Simba unaweza kusikia Simba zile za Simba na Yanga.
Oh? Hiyo hiyo Simba na Yanga.
Hiyo hiyo. Hatari.
Jamani, mbona wasanii wa Yanga mji? Eh? Mnanisikia huko?
Wewe si Yanga ndio maana
Eh, ndio
Mbona
unaona.
maana.
wasanii hamleti nyimbo zenu za Yanga?
Sumaya ni Yanga.
Kila siku
Wataleta.
Na kweli huu mwaka toka tumeanza nyimbo zinakuja za Simba.
tunaletewa nyimbo za Simba tu, inakuwaje? Eh?
Hiyo sasa hapo ndo tafsiri
Tuko vizuri ndio maana unaona.
Wakina Msaga Sumu mko wapi? Wakina Sholo Mwamba mmepotea, hamuonekani.
nisikilize, ni tafsiri ya ile wanaosema klabu kubwa.
Alikuja na nani yule? Alikuja na Simba? Ni nani yule?
Mara ya mwisho.
Yeah.
Sasa tumeshakuja wengi.
Hivi unataka kuniambia kuna timu ina nyimbo nyingi kama Yanga? Semeni ukweli wangu.
Sasa aziji.
Amna bwana, Simba ndio ana nyimbo nyingi.
Wewe umekosea Dalila kwa sababu wewe kwa
Hapana.
Kipimo cha utu ni kazi, kipimo cha utu ni kazi.
sababu ndio kwanza umetoka na hii dunia. Ngoja, wewe kwa sababu ndio kwanza umeingia.
Sumaiya akasema hivi, hapa aziji.
Sumaya.
Kasema Suma yeye anasema Suma kuna
Subirini.
Sumaya huyu ni
tena ukweli Godi.
Jamani, jamani.
Godi wa Simba eh?
Subirini.
Wewe
Godi ni Yanga.
Ah, huo mkwala, huo kwanza huo mkwala.
sema ukweli.
Subirini.
Kuna timu ambayo ina nyimbo nyingi kama Yanga.
Ah, tutajie nyimbo za Yanga.
Nyingi sana.
taja kwanza.
Tutajie.
Yanga, nyimbo za Yanga zinaitwa Yanga, nikutajie nini?
Tutajie. Tutajie. Kama fulani kafanya nyimbo ya
Zinaitwa nyimbo za Yanga.
Jamani, ni
Yanga, fulani kafanya
Kibao watu
nyingi.
nyimbo ya Yanga.
kibao.
Ni nyingi lakini nazungumzia.
Aziji.
Subiri, sio kama haziji.
Hapa aziji.
Wasanii wa Singeli wamelala, wamelesi waelewe Bongo Flava zipo nyingi.
Ndo.
Lakini kwenye Singeli Yanga, wakina Sholo siwaoni, wakina Msaga wamelala, lakini
Utaona vipi?
Ndo tafsiri yenyewe hiyo mama.
Utaona vipi?
na imani za moto
Sasa
Hawana mzuka.
zinakuja.
za moto nani
Tunawaacha mtuangukie kwanza.
Hawana mzuka.
kakwambia? Hakuna, hakuna, hakuna.
Dalila, nitakupigia simu.
Nipigie.
Kwani
Nitakupigia simu.
Nipigie tu nakuuliza.
ngoja, mama wewe si hoja umeanzisha mwenyewe, lakini umesema wewe mwenyewe kwamba aziji. Sasa tena kumbe.
Ndugu zangu wa Yanga, mje nyumbani.
Haya.
Hawana cha kuleta sasa, huwa ataleta kitu gani Sumaia?
Ah,
Dalila, umejiandaa na mapambano ya muziki wa Singeli?
Be. Yaani niko vizuri.
Uko vizuri.
Nitapambana na Singeli kama uhai upo mpaka itakapofikia mwisho wangu. Nitapambana na Singeli.
Alafu mwanamke wa kwanza kuimba singeli ni Rangi.
Mwanamke wa kwanza Mrangi kuimba Singeli.
Hamna Mrangi anaimba
Hiyo ni brand.
No, hakuna Mrangi gani.
Singeli?
Sijawahi kuona Mrangi anayeimba Singeli. Sio katika Bongo Flava, sio katika taarabu.
Ah. Mrangi ndio wa kwanza.
Mimi ndio kwanza kuimba Singeli au Mrangi wa kwanza katika ma interview alo trend YouTube kwa kulala na mbwa Oman.
Yes.
Yeah.
Dalila, unatambwe.
Ndio mimi.
Hebu ngoja kwanza Dalila.
Unajinadi Dalila.
Nikae chini.
Najua.
Dalila, ulilalaje na mbwa?
Hehe.
Ulilala ilikuwaje mpaka ukalala na mbwa na ikoje?
Bwana, hebu tulia Sumaya, tuendelee na mambo mengine.
Sasa sisi
Ah.
Tuko kwenye interview umeulizwa.
umeulizwa ya.
Umetuambia kuna watu wanataka kufahamu ya
Umeulizwa ila tu vigezo na masharti
Hebu nyamaza
vizingatiwe.
kuzingatiwa.
Sumaiya kwanza, sasa hivi
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yaani ilikuwaje mpaka ukalala na mbwa?
Yaani ni utafutaji wa riziki, nilipoenda kufanya kazi za ndani
Mm.
nikapelekwa sehemu ambayo sio husika, nikakutana na mbwa, na ndio maana nikajiita Dalila Omar.
Mm. Dalila Oman.
Yeah.
Sawa, story ni kubwa na hiki ni chombo cha habari na umeitanabaisha kwenye kupitia chombo cha habari so, na kuna raia wanapenda kufahamu pia ilikuwaje.
Sorry.
Sasa wewe ulikuwa unafanya kazi Oman, baada ya hapo ukaenda kukutana na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenda kulala mbwa? Yaani ilikuwa bahati mbaya au mazingira ya kazi yalikuwaje?
Yaani nilipochukuliwa pale kwenda kufanya kazi Oman, nilipofika Oman nilipokelewa vizuri na bosi wangu alinichukua.
Mm.
Nikafika sehemu husika, lakini nilienda kufanya kazi ya ndani.
Mm.
Ile kazi ya ndani nikapelekwa sehemu ambayo haistahiki, na ndio maana nikakutana na nini, na mbwa. Kulala naye ile alinilambalamba. Unajua kulambolambo mwili?
Mm.
Sio kulala naye eti kimwili, no, hapana.
Eh.
Ni kulambolambo.
Yaani ilikuwa kuna mazingira sasa, yani unafanya kazi lakini sehemu ya kulala sasa kunaenda kuna mbwa.
Kuna mbwa, na mimi ni Muislamu, mbwa ni najisi.
Mm. Ndio.
Kitendo hiki kilinikera sana.
Yaani ile siku ya kwanza ulipofika, ulionyeshwa kwanza makazi ya kulala ama ulipofika tu ukaambiwa bwana, hapa utafanya kazi utalala huko?
Siku ya kwanza nilipofika nilipewa chumba changu cha kulala na nikaendelea vizuri kukaa, lakini yule bosi wangu nakumbuka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu aliniletea kama wanaume watatu.
Mm.
Walipokuja wale wanaume watatu sikujua wanachoongea, wakaongea Kiarabu chao.
Mm.
Walipomaliza yule bosi wangu akaniambia, Dalila, naomba ujiandae, kuna sehemu nakwenda. Ile sehemu nilipofika kule, kwa kweli nilichokikuta nimeumia sana ndani ya nafsi yangu. Niliumia sana sana sana.
Huyo bosi alikuwa anaongea Kiswahili.
Hajui hata kuongea Kiswahili vizuri. Alikuwa anaongea tu Kiswahili moja moja, anaongea Kiarabu.
Okay.
Aliyekuunganisha kwenda kufanya kazi huko ni nani?
Ulikuta Dalila kuwa wazi, yani tu
Aliyoniunganisha kwenda Oman ni rafiki yangu. Akaniambia, Dalila, twende tukatafute maisha. Na kweli
Mm.
Mlienda wote.
ya tulienda wote. Nilipofika kule kwa kweli mimi sikufurahishwa na kile kitendo. Na ndio maana nikarudi zangu Tanzania.
Mm.
Ni muda lakini
Sawa. Sisi tunataka kujua ile sasa situation ya ulipotolewa pale. Wakati unaenda ulienda na wale wanaume.
ya nilienda na wale wanaume gari moja, gari moja.
Gari moja au mlikuwa mnatembea? Okay.
Nilipofika kule walinifungulia mlango, wakanifungia wao wakatoka nje.
Mm. Mm.
Sasa walipotoka nje nikabaki mimi mle ndani na mbwa. Nilipobaki na mbwa, mbwa akasogea kufanya kutaka kunilambalamba.
Mm.
Nikamwambia mbwa, wewe nadhani utanisikia tu.
Eh.
Ikabidi niongee na yule mbwa, maana yule mbwa alikuwa ana paramia.
Eh.
Nikamwambia mimi ni binadamu, wewe ni mnyama, umeumbwa kama mimi nilivyoumbwa.
Ndio.
Ninachokuomba usinizuru au usinifanyie kitu chochote. Yule mbwa alitulia pale chini. Kumbe nia na mazumuni wale wakaka walivyonichukua kwenda mle ndani ni kwenda kufanya tendo la ndoa na nini na mbwa, lakini Mungu alimnusuru.
Na mbwa.
Kwa hiyo mtu akasikia akatulia kimya.
Katulia tuli kimya.
Nguo ulizokuwa umevaa ni nguo za aina gani mpaka unaingizwa pale ndani?
Baibui. Baibui.
Baibui.
Yeah. Na kama mkifuatilia interview zangu Instagram utanikuta vazi langu ni Piga niqab na baibui.
Hawakukupa? Hilo vazi, hiyo picha ulioweka, ulipigwa, ulijipiga kule ama ndio picha uliopigwa kule?
Hii ndio mavazi tuliokuwa tunavaa kule.
Okay.
Ala.
Sawa. Hawakukulazimisha labda, yani kukuambia kitu chochote kwamba huyu tunakupeleka huku kuna kitu lazima ufanye?
Yaani kulikuwa na mtihani ni mkubwa sana baina wao na mimi.
Ndio.
Ikabidi pale nilipofanya fujo, kuna mkaka yule, tuseme walikuwa watatu, mkaka mmoja alikuja, alipatwa na hasira akanipiga kibao cha uso.
Mm.
Kwa kweli na mimi nilikasirika sana. Yaani najikuta nilipewa nguvu za ajabu.
Alikupiga wakati gani? Wakati umeshapiga kelele waliporudi mara ya pili ama ulipiga kelele ndo wakaja?
Yaani yeah. Sikupiga kelele. Yaani walivyoondoka, walivyonifungia, walivyoniacha na mbwa mle ndani,
Mm.
Mm.
wao kaondoka.
Mm.
Walivyorudi ndio akaingia mkaka huyu mmoja, wengine wakabaki nje.
Mmoja. Mm.
Sasa sijui wenyewe wanajua, labda yule mbwa ukilala na mbwa labda utajua ni kitu gani kilichofanyika. Mimi sikujua. Alichokifanya yule kaka ni kunipiga kibao, na mimi sijakubali, nikamrudishia. Ikawa mate mle ndani, kaanza kupigana, lakini namshukuru Mungu nilikuwa na nguvu za ajabu ajabu ajabu.
Mkaanza kupigana. Mm.
Mm.
Tukamalizana pale tu, akampigia yule kaka, akampigia bosi wangu simu, akamwambia wewe umetuletea mtu wa aina gani? Kuna nini? Kaambia huyu mtu hatumuelewi. Kwanza kampiga, sijui jina lake, sijui alikuwa anaitwa nani, kampiga fulani hapa, maana kakwaruzwa usoni, sasa hatujui ni jinsi gani ya kufanya. Wewe njoo uchukue mtu wako. Kumbe yule mama kazi yake ni kuchukua wasichana na kwenda kuwauza kama madanga, kujiuza mwili.
Mm.
Mm.
Yeah.
Pale ulipoingizwa mule ndani ulitumia masaa mangapi kukaa pale mpaka waliporudi mara ya pili?
Kwa kweli nimesahau nilikaa masaa mangapi, lakini nilikaa ni muda mpaka nakuja kutoka nje giza lishaanza kuingia.
Okay.
Kuingia.
Kuingia. Una baada ya kutoka sasa nini kilichofuatia? Yaani alipokuja yule, walikuja kukuchukua yule mama au uliondoka nao kurudi eneo la tukio? Nini baada ya hapo kilitokea?
Kilichotokea mimi pale nikuja kuchukuliwa na yule mama na kunirudisha nyumbani kwake.
Ndio.
Nilipofika nyumbani kwake yule mama, kwa kweli nilishikwa na jaziba sana. Siku hiyo sikufanya kazi. Akaniita njoo, nikaenda. Kwa nini umefanya hivi? Nikamwambia mimi sio kazi ilionileta. Kilichonileta ni kuja kufanya kazi za ndani.
Mm.
Kwa nini unanipeleka katika sehemu ambayo haihusiki? Akaniambia haikuhusu, wewe unataka pesa. Nikamwambia hata kama nina shida, lakini mimi siwezi kufanya kitendo unachotaka wewe.
Mm.
Nilipomalizana pale, ikabidi mimi nilishikwa na hasira sana, nililia sana. Sikufanya kazi. Nikamfuata chumbani kwake, nikamwambia naomba nauli yangu niweze kufanya nini, niweze kurudi nyumbani kwetu.
Niondoke. Mm.
Yule mama hakakataa. Sasa bosi wa kiume aliondoka kazini. Aliporudi akanikuta nalia, akaniambia Dalila, vipi, kinachokuuliza ni kitu gani? Nikamwambia mwanamke wako au mke wako sikufurahishwa na kitendo alichonifanyia. Akaniambia kitendo gani? Nikamwambia mimi kanichukua na kwenda kunipeleka sehemu ambayo mimi sijui, kwenda kulambwalambwa na mbwa. Yule baba kwanza alishtuka na kudondoka pale chini. Ikabidi mimi sikumuita yule bosi wa kike, nilishikwa na hasira. Akatoka, kutoka tu akakutana na mume wake kadondoka. Alipodondoka akaniuliza ni nini, nikamwambia sijui. Sijui. Inabidi yule mama sasa akawaita ndugu zake na yule mwanaume. Kuwaita akawaelezea, nimemkuta Dalila kakaa hapo analia, mume wangu kadondoka, sijui ni kitu gani. Kumbe hajui alichokifanya, anaanza kuongea vitu vya uongo uongo. Wakamchukua, wakampeleka hospitali, wakamrudisha. Basi yule bosi wa kiume akaniita, nikamwelezea jinsi ilivyotokea. Kwa kweli alishikwa na jazba sana. Kushikwa na jazba, akataka kumwambia yule mwanamke aondoke nyumbani kwao. Mimi nikamwambia kaka, usifanye hivyo. Mimi nimewakuta katika ndoa yenu, nisiwaharibie nini ndoa yenu. Yule baba sijui kilichoendelea huko mbeleni, akaniambia Dalila, kuwa na amani, kuwa na uhuru, chochote atakachokuambia huyu dada niambie. Pale alikaa kimya yule dada, hakuendelea. Sasa mimi nikawa nataka kurudi nyumbani kwetu. Yule bosi wa kiume naye anataka nifanye kazi, ikabidi nimefanya kazi mpaka miaka yangu miwili imeisha, nikarudi zangu Tanzania.
Okay.
Ndani ya miaka 2 mama ulikuwa unaishi naye vizuri kabisa.
Yaani sio vizuri. Mtu ambaye alikuwa na roho nzuri ni mwanaume, lakini mwanamke alikuwa hana roho nzuri. Mwanaume yani unakula unachokitaka. Shida ipo kwa mwanamke. Yaani unapika chakula, anakuja anakupa chakula cha chini chini. Kuku ile unainyonyoa manyoya wewe mwenyewe, unakuja unapewa mgongo kweli.
Acheni bwana. Yaani kazi za ndani ni mtihani sana.
Anyway, tunacheka kwa masikitiko sio
Nacheka
Ya, kwa
mazuri.
Sumaya.
Yeah, pole sana, pole sana.
masikitiko nimefurahi ulivyosema.
Hajafika ndio mimi nacheka.
Ah,
Nimefurahi ulivyosema kuku napewa mgongo.
ni masikitiko kwa kweli.
Wallahi yani wewe una no, mgongo hauna
Mimi napenda mgongo bwana.
Ah, sio mgongo huo unaopenda wewe.
nyama.
Si wa kuku.
Sumaya, mgongo hauna nyama.
Hauna nyama.
Pole, pole, mimi napenda mifupa.
Kwa sababu mimi nipige kuku mzima, wewe uje unipe mgongo, hata nikija kwako Sumaya usinipe. Usinipe. Yaani usinipe, nipe tu nyama ina bora, unipe nyama inayoeleweka lakini sio mgongo. Hasa mgongo kuna nyama.
Pole sana Dalila.
Unapenda nyama eh?
Napenda nyama.
Dalila, mwenzio uliyekwenda naye kule, yeye aliishije?
Sijui.
Sababu
Yeye aliishi vizuri, si alizoea huko na sijui huko, hawezi kukwambia ni jinsi gani anavyoishi au ni kitu gani anachopitia nacho.
unatamani tena kurudi Oman.
Sitamani.
Pole sana.
Sitamani.
Pole sana.
Pole pole sana Dalila, pole sana lakini saizi umerudi nyumbani na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Umetuletea mapenzi, mapenzi yamefanya nini?
Sumaya, Sumaya mbona unanichokoroa chokoroa vipi?
Sasa ndio maana ya interview. Umeleta mapenzi.
Mapenzi ya Oman.
Mapenzi yamefanya nini?
Mapenzi yanaumiza. Kwa nini mapenzi yanaumiza moyo?
Umeshaumizwa?
Usipokuwa makini Sumaya utakufa kiroho.
Mwambie, tunamwambiaga, sisi tunamwambia kila siku aelewe.
Yaani wanaume wa siku hizi.
Si kila siku tunakwambia. Usipokuwa makini mapenzi yanaumiza moyo.
Haya mapenzi ukimpenda so unampenda akisema no, utasema ukaukeko, sagula sagula kama Kariakoo, ni msaliti ashikiki tena anachiti na marafiki.
Ehe. Aha. Aha. Ai mama. Ai wewe. Ai wewe. Ai wewe.
Sumaya, angalia marafiki.
Rudia huo ujumbe.
Ai wewe.
Rudia huo ujumbe. Sumaya, angalia na nini?
Ai wewe. Dalila umepiga.
Sumaya, angalia marafiki, hata mimi usinikubalie sana, maana wana
Asante.
Na mengine huko anapiga makofi.
Washamchukulia nini make?
Ehe.
Mimi nipo kwa marafiki tu.
Ehe. Ah, kwenye mapenzi.
Hapo tuko pamoja.
Chukulia.
Ehe.
Dalila.
yeah.
Mbona kwenye mapenzi alitulia? Alafu
Kwenye mapenzi.
Na kwenye marafiki washakuokolea nini?
kwenye
Ukiona mtu katulia, ujue nimemgusa.
Na bahati mbaya sana na marafiki.
imepenya hiyo.
Na kuaga na bahati mbaya sana na marafiki.
Maana marafiki mimi
Marafiki gani?
Kweli sio kweli? Wale marafiki
nakumbuka.
Marafiki gani?
zako wote wamekupenda vile?
Na bahati sio wale Four Twins.
Eh.
Nakuaga na bahati mbaya sana na marafiki.
Sasa ndio maana nikaamua kutoa wimbo wa mapenzi.
Ila wewe umeenda kwenye marafiki tu.
Au ushaumizwa Dalila?
Mimi naumizwa vibaya, sio nimeumizwa. Nimesema umeumizwa mara ngapi?
Ehe.
Ni mara kibao. Tena marafiki hao wa kike.
Ehe.
Wanakuumiza.
Lo. Yaani unakuwa na rafiki wa kike.
Tupe.
Akikukuta na mwanamume wako, maana atajitongozesha anavyotaka.
Yeah.
Mwanzo mwisho unakuja kushangaa message washaanza kuchati chati.
Mhm.
Kuchati chati. Sasa kuna mwingine alikuwa anaingia hadi chumbani kwangu anafanya, tunalala tunacheza. Yaani cha ajabu rafiki nikamfanya kama ndugu yangu kutoka moyoni.
Rafiki kama ndugu.
Bwana wewe, kilichonikuta.
Mimi namwambiaga Sumaya.
Kuwa makini. Kuwa makini.
Mimi nakwambiaga Dalila.
Jamani, ukuta, naombeni nisikilize mapenzi.
Huku.
Naombeni nisikilize mapenzi.
Mimi ngoja kwanza.
Hebu pokea kwanza hii, weka Sumaya.
Niambie, subiri kwanza. Unasemaje MC Picha Limeanza?
Ngoja kwanza. Unajua kuna wakati tunakuwa kuna vitu vinakugusa kwenye nafsi. Alafu tunamsikia msanii wa Singeli anaimba, anapekesha ujumbe.
Bwana.
Nikwambie tu kitu kimoja, wakati unaongea hapa, kuna watu unasema kama madaraja, kuna mtu aliruka daraja akaenda lingine, akalile la marafiki. Lakini wakati unamwambia Sumaya sijui na nini, alikuwa akatulia.
Nilivyoanza marafiki kapanda juu.
Akapanda juu. Message senti.
Sende, message wafikie marafiki wote wenye roho za ukurutu.
Kila kitu. Yeah. Wenye roho za kwa nini?
Anaruka viunzi.
Washambakulia tayari.
Naomba ujumbe marafiki zote wanaotembea na waume wa marafiki zao.
Sawa, Dalila, stage unaimiliki vizuri.
Sio vizuri. Mimi bwana, mimi kucheza cheza. Kucheza cheza.
Kucheza, tunazungumzia kucheza.
Subiri Sumaya.
Sasa mbona unambezesha majibu?
Wewe unachotaka unataka nicheze. Lakini mimi kucheza sichezi. Mimi naimba, nikifurahi kidogo nacheza cheza kidogo, lakini kuna
Kwa nini? Sasa kwa nini?
Msikilize, msikilize, msikilize.
vibe. Ikija vibe yangu nacheza.
Aha. Vibe yako wewe inakuja wapi sasa? Na ukifanya nini mpaka vibe inakuja?
Jamani, mbona huyu Dalila mimi ananivunja nguvu?
Ngoja,
Mbona kama simuelewi?
Sio nakuvuta nguvu.
hajamaliza.
Wewe unataka nicheze? Wewe unataka nicheze? Mimi kucheza siwezi. Wewe weka nyimbo, weka mapenzi. Utajua mambo.
Sasa msanii gani asiyejua kucheza? Makubwa jamani, msanii wa Singeli usiyejua kucheza.
Kwa hiyo nataka nini?
Wakati wa wasanii wa Singeli sasa Hivi tunajua stejini mtu unaweza vipi kucheza na stage, utawanyanyua vipi mashabiki wako?
Sasa Sasa sikiliza nikwambie Sumaiya.
Leo hii unatuambia sisi wewe.
Sikiliza nikwambie, sikiliza Sumaiya nikwambie. Yaani kucheza sio ndio kuvuta mashabiki. Wanachoangalia ni kitu gani kilichoimbwa mle ndani. Kwa sababu ukisema kucheza nitaweza nikacheza, lakini nyimbo yangu ikawa sio nzuri.
Nzuri.
Na nitaweza nikakaa hivi ukaipenda nyimbo yangu.
Ala. Kwa hiyo tunacheza
Yaani
Yote haya yanawezekana.
tumekaa.
yanawezekana.
Umeulizwa swali, jibu swali.
Ah.
Msanii gani? Tutajie jina. Alafu na sisi tuulize msanii gani anayeweza kucheza vizuri na stage kwenye muziki wa Singeli, tutakutajia. Jibu swali la kaka mkubwa MC, picha limeanza.
Sumaiya, nisikilize, nimekwambia vibe likianza utaliona. Cheza.
Ala.
Hapo sawa, ndio maana nikamwambia usiruke maswali
Nikajua umekataa.
Ah, sio
yetu.
Ni haya, Dalila, tunaachia kiti japokuwa umevaa viatu virefu pale, udondoke chini, tuna ulinzi wa kutosha humu ndani, kila kitu kipo.
nimekataa kwani.
Kila kitu kipo vizuri.
Mapenzi, mapenzi.
Ah.
Kamera ziko pale.
Yeah.
Yeah.
Sumaiya bwana, usifanye hivyo ndugu yako.
Sumaiya kafanya nini? Sumaiya, ulikuja kwenye interview unacheza. Mapenzi kitu hichi hapa.
Haya mapenzi ukipenda so. Hapo sasa.
Inuka ucheze hapo tupate video, sio kucheza kibaridi.
Sumaiya, njoo tucheze wote.
Cheza. Makameramani wote na nyinyi mwingie pale.
Utasema utasema
Wewe. Mama.
Haya mapenzi ukipenda so, unayempenda akisema no, utasema ukaukeko. Chakula za kama Kariakoo. Msaliti, ashikiki, anachiti na marafiki,
Si picha limeanza.
Mi bwana nimeridhika na kile ambacho nimekuwa nakiona, lakini naamini kama atakuwa ataendelea hivyo atafika mbali, kwa sababu vibe anayo, sauti anayo, sema anataka kutubania hapa, oh
Alivyocheza.
ndio nikamuuliza vibe kwani inakujaje?
Eh.
Yeah. Lakini kuhusu stage naamini atakuja kufanya vizuri baadaye. Yaani kwa maana kwamba hivi kwa mwendo anaoenda, yeah, na kwa msanii wa singeli wa kike, wapo wasanii wa singeli wa kike, lakini wa singeli wa kike mrangi ana represent Dom Kondoa Irangi, Mamire wapi wapi huko sijui na sehemu
Ala.
Busi, Busi, Itaswi, Mrijo
zingine Busi, Itaswi nini, umeona,
Fresh.
Mrijo.
umeona
Sawa. MC Jojo?
Mi nampa pongezi.
Asante sana.
Na kiukweli kwamba anavyokuja anakuja vizuri, lakini kuna wasanii wa kike ambao wako vizuri zaidi. Tukimzungumzia leo Malkia wa Singeli Tanzania Mima, yuko vizuri sana sana sana, lakini kwa mpango wake ambao anakuja naye vizuri, ajitahidi ampiku Mima. Mimi namwambia jitahidi ampiku Mima.
Na tukizungumzia wasanii wa kike wa Singeli ni wachache sana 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 sana.
Sana sana sana.
Tunaweza tukasema saizi kwenye game ameshikilia Mima peke yake.
Nafikiri na kutoka kwenye mkoa huo pia na kuna msanii mwingine hapa Fay Queen naye ameingia kutoka kwenye mduara naye kaingia kwenye Singeli, naye anafanya vizuri.
Aya, Mnyaturu huyu, Mnyaturu.
Wako wengi Mnyaturu, Fay Queen. Lakini yote kwa yote tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Hongera sana, ndio mambo yameanza, basi usiishie hapo, pambana.
Asante.
Utafika, utapata kile ambacho unakihitaji. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina, amina.
Sawa, muda wetu si rafiki. Dalila kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani? Alafu Simba inakuwa ya mwisho kabisa kule, na muda usiporuhusu haitachezwa.
Ah, Sumaya nipigie namba hiyo.
Haya, mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
YouTube unapatikana kama Dalila wa Oman. Ukiandika Dalila Oman utakutana na interview nyingi sana za kwangu.
Instagram
Instagram Husna Belum.
Husna Belum.
Facebook hiyo hiyo. Yeah.
Wala Husna Belum Dalila Oman. Sisi tukushukuru sana na tukukaribisha sana Uhuru FM na tukutakie mafanikio mema hapo baadaye.
Asante sana.
Sawa, Simba hii hapa kutoka kwa Dalila. Hii hamna kucheza, hamna nini. Na ndo tunamaliza hivi interview yetu. Simba hii hapa.
Unatukosha baba kwa niaba ya Simba. Wanasimba tunafurahia usajili umekamilika. Utopolo machokodo, yani wanaumiza kichwa. Na kuhusu makombe zamu yao ishapita. Tena sijisahau Simba kimataifa. Na mwaka huu mtani ataumia sana, atamweke nani wakumbuke kuna Onana. Tukikutana sijui watafanya nini. Tumesajili wachezaji, wamesajili laini. Mwenzenu mimi naipenda.
Dalila, hebu tutake radhi. Tumesajili laini za wapi? Laini za mtandao gani ambazo tumesajili? Samahani sana.
Twende twende, Sumaya malizia nyimbo yangu ya Simba.
Kwani mdogo
Unasemaje MC picha limeanza?
ulisema kipindi ushamalizana naye?
Ah, amenikera. Habari za kusajili, si tumesajili laini kitu gani?
Tuanzishie wimbo mpya huo.
Wewe Sumai wanapiga kelele za bure hapa, mkono mmoja weka jitu, wenyewe wanajua
Malizia bwana.
Ala,
sisi na
Twende Sumaya
eti
wao nani
malizia
ngoma
kiboko.
nyimbo.
nani kakwambia na mwisho?
Yaani wanajua sisi na wao nani kiboko.
Anzisha huo wimbo basi.
Wewe nyamaza tu.
Umeona? Ah, umeona eh?
Wamesema tumesajili line wao
Yaani mtaona mwaka huu.
Wamesajili nini?
si tumesajili line wamesajili ubobe.
Vifaa vimesajiliwa. Vifaa.
Vifurutobe wamesajili.